Ah bwana wewe.
Sister yangu usilie haya maisha hii dunia.
Niambie treni kwa mbele.
Kunywa pombe kuzoee.
Lakini sio mbaya bwana, yote ni matatizo ya
Na ukiwa na
Issue nini bwana?
dunia.
wewe vipi wewe?
Mama msemaji.
Anywe pombe pia, washa fegi. Maisha mengine yataendelea baadaye.
Tupe cheers kidogo.
Sijui umeelewa kipande hiko.
Hao ndio mama.
Najisikia raha na utamu pombe ya leo. Shika.
Utavunja simu ya watu sasa na wewe bwana wewe vipi?
Jamani, mkoba huo mkoba.
Oya, washa fegi.
Ipi yako? Ipi yako?
Nampenda
Tembezee sister kama vipi?
Huyu
nampenda.
Mtembezee fegi.
Bwana, angalia mkoba huo.
Ukimtembezea fegi akili itamkaa sawa. Mwache na stress yake.
Naona ameniahidi atanioa bonge la ndoa, yani harusi kubwa.
Unaona kazi?
Hajawahi kutokea hapa Tanzania.
Kuna kazi tena hiyo?
Sema unajua?
Hamna kazi hiyo.
Huyu katingo huyu sokwe.
Anywe pombe haitafuni mdomo.
Leo
Huyu ndio chai.
site pale.
Kula starehe.
Pombe bwana, wewe mtanashati mwangalie
Sio msosi.
Msosi gani sister unakula? Msosi gani?
Shida tu.
Tupa tu huo.
Kunywa pombe.
Kunywa pombe kuzoea.
Huyu mtanashati ana pesa huyu.
Pombe inatupunguza stress.
Yako.
Pombe tu sister.
Pale paka na juisi yako.
Wewe bora huyo asikudanganye, hana nchi huyo. Muone kwanza huyo nyoka hamna lolote.
Pombe apoteze mawazo, kumbe ndio
Wewe mniambie mimi nakuuliza tatizo nini usemi?
Oya, fegi vipi rafiki yangu?
Wewe unaona pombe unatoka
Oya sister, unavuta fegi
Hakudanganya.
Mwenyewe
upunguze mawazo au?
Wala sikudanganya. Unadanganyika na nini?
kumbe ndio balaa, anaanza kuona dagodago. Pombe ipigika hii.
Ngoja siku hatuna hata muda kwanza.
Wapi?
Wewe mwangalie.
Maisha yenyewe mwache bwana, hana hela huyo.
Oya, oya, fegi
Sema hivi nikupe nini?
Kanaambia ananinunulia wigi kwa sababu hela anayo.
vipi? Washa fegi basi kama vipi?
Hela anayo. Hela anayo.
Anataka
Acha kalewa huyo.
Huu ni uharibifu wa pesa sasa, huu ni uharibifu wa pesa.
Achana naye. Achana naye kalewa. Achana.
Mama yako alitumia uongo ili kumfanya baba yako aamini wewe ndio mwanao.
Sawa. Inaweza ikawa kweli yeye sio baba yangu. Lakini inaonyesha wewe uko mbele sana na hili jambo. Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni damu yangu. Wewe ni damu yangu na mimi sipo tayari kupoteza damu yangu.
Kwa mshirikiana kumsaliti baba.
Hatukushirikiana na mama yako, na katika maisha yangu sijakuwa na uhusiano na mama yako.
Hivi unajua sikuelewi mzee Kingai.
Ndio maana nikakwambia jiandae kusikiliza maneno magumu. Na huyo unamjua mama yako sio mama yako.
Naomba niache.
Tafadhali, naomba unisikilize hata kwa dakika chache.
Naomba uniache Ali. Yaani kitakachofuata hapa ni kukufanyia fujo.
Sawa, nitakuachia, ila naomba unisikize japo hata kidogo tu.
Kilichokuleta?
Nilikuwa naomba basi hata tupate muda kidogo tukae tuzungumze.
Hivyo una akili kweli? Yaani umeniomba muda mchache alafu nataka tuweke vikao.
Kilichonileta kwako ni kukuomba msamaha mke wangu. Najua nimekukosea. Nimegundua sijakutendea haki mke wangu. Na ndio maana nikaja kukuomba msamaha. Hakuna binadamu aliyokamilika. Na ukiona binadamu anafanya makosa, hiyo ni sehemu ya kujifunza. Naomba unisamehe. Tafadhali nakuomba Subira. Sitarudia tena kile ambacho nilichokufanyia. Na una haki ya kufanya hivi ambavyo unafanya. Nakupenda Subira.
Umemaliza? Kama umemaliza, uliniomba muda mchache wa kukusikiliza. Naomba nikuache.
Usifanye hivyo.
Halo?
Habari yako? Naitwa Elizabeth, ni muuguzi. Kuna mgonjwa aliletwa hapa akiwa amepoteza fahamu. Baada ya fahamu kumrudia, alijitambulisha kwa jina la Kinilata. Tulipohitaji mawasiliano na ndugu zake, alitupatia namba yako.
Hospitali gani?
Yupo Ruvuma Dispensary.
Haya, nakuja sasa hivi.
Sawa, asante.
Kuna jambo nahitaji nikwambie mpenzi wangu.
Jambo gani?
Kila binadamu ana mapungufu yake. Sidhani kama itakuwa busara watu mkisha kuwa wapenzi na ukaendelea kuficha mapungufu yako.
Sawa. Unakusudia kusema nini?
Na mapungufu mume wangu. Nimeona bora niyaweke wazi kwako ili nione utanisaidiaje.
Mapungufu gani haya?
Tatizo kubwa linalonisumbua ni kutokushika ujauzito. Tatizo limekuwa likiumiza kichwa changu kupita kiasi. Nimetumia akili yangu niwezavyo, lakini sijapata matokeo chanya. Tafadhali Mateso, naomba tusaidiane katika hili. Hii hali imeendelea kuninyanyasa kila kukicha. Nakosa kujiamini kwa ajili ya hili tatizo. Inafika kipindi najiona sistahili kuwa mke. Nilishanyanyasika kabla yako kutokana na hili tatizo Mateso.
Unaonaje mada tukaiacha kwa muda huu?
Tafadhali, maneno yako ndo msaada kwangu. Mateso, nakuomba mume wangu, msaada wako ndo kila kitu kwangu.
Nimeongea na Mateso.
Ushauri wake?
Hajanishauri kitu, kasema atafanyia kazi.
Subiri majibu yake afu tuangalie cha kufanya.
Lakini hali aliyokuwepo nayo sidhani kama kuna jibu zuri. Maana wengi wao wakisikia mambo kama haya hutoa maamuzi tofauti.
Shida yako wewe umeweka hofu mbele. Unadhani binadamu wote tunafanana? Kila mtu ameumbwa na busara zake.
Mimi ni mwathirika wa matukio hayo dada Sia. Kumbuka Deo alivyonifukuza kama mbwa.
Hiyo ni hofu yako tu. Deo alikosa busara. Upendo hudhihirika kwenye shida. Hakuna mapambano yaliyokosa mafanikio. Mimi naamini ushindi upo.
Nampenda sana Mateso na sihitaji kumpoteza.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi.
Habari yako?
Chema chanda, chanda
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
chema chanda.
Mama yako kweli nimefanikiwa kumpata. Kama nilivyokuambia awali, mama yako alipata matatizo ya ghafla. Kwa hiyo nina kazi ya kumtibia mpaka apone.
Lakini mnajua kwa kila kinachoendelea mimi siwezi kuamini.
Kipi usichokiamini? Kuwa huyu sio mama yako na mimi sio baba yako.
Siku zote mlikuwa wapi? Yaani mpaka leo mje mnihitaji?
Kabla sijaanza kuongea, ngoja nikuulize, kati yangu mimi na wewe nani alianza kumtafuta mwenzie?
Kunitafuta haijalishi. Kama kweli mngekuwa na mapenzi ya dhati, msingenitafuta hivi nimeshakuwa.
Sawa. Swali langu la kwanza umeshindwa kutolea majibu. Swali la pili, unajua kitu gani kilichomfanya mama yako kuishi katika maradhi haya?
Ukijitokeza tu hapo utaniona. Sawa. Mtoto kingapi?
Lemi. Shikamoo.
Marahaba. Mbona huonekani wewe?
Maisha mama. Mzania kingae tu na naye kwenye simu.
Ni kweli maana sijakuona hata kuja kumwangalia baba yako. Na mbona huko huko?
Kuna mama mmoja amenipigia simu amenielekeza hapa hospitali.
Ni mimi.
Acha bwana mama. Inamaanisha Ken ni mwanao?
Ni mtoto wa kakaangu.
Na mbona hata sijawahi kumuona hata siku moja akija pale nyumbani kwako?
Amelelewa sana upande wa mama yake. Ila kubwa lililonifanya nikuite hapa ni kutokana na tatizo lililojitokeza kwake. Kini alianguka, lakini kabla hajaanguka alitapika. Alipoletwa hapa hospitalini imegundulika kuwa ni mjamzito.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi,